Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Macho ya ulimwengu mzima yako katika nchi ya Ukraine, hasa kwa kile ambacho ni uvamizi uliofanyika na taifa zima la Urusi kupitia jeshi lake mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini leo kuna kitu kingine kipya kabisa ambacho kimetokea, hasa kimeweza kuripotiwa na chombo cha habari cha CNN mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. CNN inaonyesha kitu kingine ambacho ni kipya kabisa kwenye tasnia ya habari, na inaonyesha sasa ni kwamba Ukraine imezidi kupambana vikali sana huko kaskazini mwa nchi yake, ikionyesha kwamba nguvu zake zimezidi kuongezeka, huku sasa Urusi nayo ikizidi kutengeneza mpango mbadala wa kuzidi kuhakikisha kwamba sasa inajiandaa kwa namna nyingine ili kuweza kuikabili nchi hiyo ya Ukraine. Lakini hata hivyo kuna vifo ambavyo takriban 29 ambavyo vimeweza kuripotiwa na CNN ikionyesha kwamba katika mji wa Donetsk mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika yalisababisha moja kwa moja watu takriban 29 wazidi kuongezeka kutoka katika vifo ambavyo awali vilikuwa ni vya chini sana, hapo ambapo viliweza kuripotiwa na vyombo vingi sana vya habari ulimwenguni. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimepatikana CNN. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.